Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mkuu wa Wilaya ya Bahi Mheshimiwa Rebecca Nsemwa amewataka DUWASA kuhakikisha wanawalipa fidia wananchi wanaotoa maeneo yao kwa ajili ya kupisha miradi ya maji na kuwashirikisha kila hatua inayoendelea katika utekelezaji wa miradi ya maji kwa kutumia viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa. Nsemwa ametoa kauli hiyo wilayani Bahi wakati akifungua kikao kazi cha Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira DUWASA na viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa, ambapo ameagiza utunzaji wa mazingira ikiwemo vyanzo vya maji ili kuhakikisha upatikanaji wa maji unakuwa endelevu.
Kwanza kabisa sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, ambaye ametupa uhai kwa kuweza kukutana siku hii ya leo. Aidha, nichukue fursa hii kumshukuru mwenyekiti wa bodi ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dodoma DUWASA, Balozi Job Masima na mkurugenzi mtendaji wa DUWASA Mhandisi Aron Joseph kwa kuona umuhimu wa kuandaa kikao kazi hiki cha viongozi na watendaji katika mamlaka za serikali za mitaa na vijiji ili kujadili kwa pamoja namna bora ya kupeleka huduma ya maji kwa wananchi. Tunaagiza maeneo yote ambayo DUWASA imeyatwaa kutoka kwa wananchi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ihakikishe wananchi hao wanalipwa na kupata haki yao. Kufanya hivi kunajenga ushirikiano, ulinzi na imani kwa serikali yao. Kwa kuzingatia maagizo ya serikali, naagiza DUWASA iendelee na jitihada za utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji ili huduma mnazotoa ziwe endelevu. Kwa kuzingatia maagizo ya serikali, naiagiza DUWASA iendelee na jitihada za utunzaji wa mazingira, vyanzo vya maji.
Kwa upande wake Mkurugenzi Mtendaji wa DUWASA Mhandisi Aron Joseph amesema lengo la mamlaka hiyo ni kuhakikisha huduma ya maji inapatikana kwa uhakika katika wilaya ya Bahi.
Nia ni nzuri na ni ya kujenga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma ya maji na usafi wa mazingira inakuwa endelevu. Lakini jambo la mwisho ni kuomba tu kutoa mipango ambayo ipo katika kuhakikisha kwamba huduma ya maji sasa inaendelea kuwa endelevu katika wilaya yetu ya Bahi. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia foramu hii tutaweza kutoa mawasilisho kupitia meneja wangu wa kanda. Nilikuwa niwasilishe mimi, lakini kote nilikopita sijataka niwasilishe mimi, na hii ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwajenga viongozi wetu hawa wa kanda, ili siku ikifikia basi na wenyewe wawe wakubwa wa kwenye taasisi hizi kubwa.
Naye meneja wa DUWASA kanda ya Bahi Winifrida Masewe amesema mpaka kufikia Agosti 24 mamlaka hiyo itakuwa imewaunganishia maji wateja 568.
Kupitia miradi hii tuliweza kupata mafanikio mbalimbali katika mwaka 2020 hadi mwaka 2024. Miradi mbalimbali ilitekelezwa kwa asilimia 95, lakini pia tuliweza kuongeza mtandao wa maji kutoka kilomita 16 mpaka kilomita 38. Pia tumeweza kuongeza wateja kutoka idadi ya wateja 32 mpaka wateja 568. Lakini pia tumeweza kufanikisha kuongeza uzalishaji maji kutoka lita 185,000 hadi lita 425,000 kwa siku.